ThePlaylist.
Foby inakuwaje?
Kama kawa brother.
Kizazi
Sana kizazi.
au sio?
Saa leo kuja baada ya Kiba na Monde.
Yeah. Hey, nishakuja.
Na umeshafika au sio?
Yeah.
Yes. Kuna time fulani hivi kwanza hapa katikati ulikuwa umeenda Basata.
Yeah.
Ulikuwa umeenda kwa issue gani? Ndio ile issue ya wewe kuachana na management yako, ulikuwa umefuata ushauri kule?
Exactly.
Kwa nini ambacho, yani kwa nini ilikuwa ni Basata? Kwa sababu wewe karibu umekuwa na mtu kama Rich Mavoko ambaye naye alikuwa na issue hizo hizo za management kutokuwa sawa, naye akaenda Basata.
Basata.
Ni Mavoko ndo ambaye alikushauri ukitaka kuachana na management lazima uende Basata?
Hapana, kipindi kile hata hatuna nini. Tuna chat lakini hatukuwahi kuchat mambo ya management. Yeah, kabisa. Yaani tulikuwa tuna chat vitu vingine tofauti. Mimi nilienda kutokana na Basata ndo walezi wetu brother. Kwa hiyo ukiona kama kuna misunderstanding yoyote ile lazima uende pale.
Oh yeah.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea katika management? Umesema, umetumia neno zuri, misunderstanding, kutokuelewana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa hujaelewana na management mpaka ukaona sasa uende Basata ili mwende kumalizana vizuri tu?
Kuna vitu fulani ambavyo vishakaa sawa, sio sawa sana kuvisema hewani. Yeah, ni vitu ambavyo havikukaa sawa lakini baadaye vikakaa sawa na tukaachana kwa usawa.
Kwa hiyo bado
Na ni
Yeah.
Aha, kwa hiyo
muda mfupi actually, hamjakaa muda mrefu sana.
Yeah. Almost miezi 4 kama sio 5.
okay.
Yeah.
Kuna mtu kama Enoch Bella, tunaweza tukamtolea mfano huyu kwa sababu tayari tulishawahi kufanya naye story kwenye Industry Bears na baadhi ya wasanii wengine wengi tu ambao mara nyingi inaonekana kutokuwa sawa na management kunatokana na labda hiyo management inakuwa haifanyi makubaliano fulani.
Yeah. Yeah.
Mfano ambao aliutaja Enoch Bella, alisema unakuta yeye ana management lakini hata mambo ya interview yeye ndo atabidi atafute, awatafute watu, kumbrand msanii, kuwa na muonekano na vitu vya namna hiyo, kumarket msanii, kutafuta shows, anakuwa sasa ni msanii mwenyewe anafanya.
Yeah.
Kwa hiyo anaanza kujiuliza kama nina management, mimi natakiwa kazi yangu ni naingia studio na record ngoma, itafute interview, itafute soko, itafute shows na vitu vya namna hiyo. Hii management inakuwa ni miayusho. Kwa hiyo mtu kama Enoch Bella inabidi na hivyo hivyo atafute njia yake, waachane na management kwa mujibu wake though. Na wewe kwako ilikuwa ndo hivyo kwamba management kuna sehemu ambapo ilikuwa haifanyi kazi mpaka ukaona uende Basata ili usikie ushauri na muweze kuachana.
Unajua kuna kitu mimi nimekigundua, ni ngumu sana kufanya na msanii ambaye alianza mwenyewe kuhaso. Kitu kama hicho nilikigundua kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kila kitu mwenyewe. Unajua zile nilikuwa nafanya kazi yani tofauti na kutoa pesa labda ya video, kwa sababu wale wamenikuta mimi kwenye kitanda video. Unajua zile. So tofauti na kutoa ile hela ya kitanda video na mavazi sio na vitu gani, unajua zile vitu vingine nilikuwa nafanya mwenyewe. Kwa hiyo Enoch Bella alichokisema kinaweza kikawa pia kipo kwenye hizo mbishe, lakini mimi sikupenda sana kuzungumzia hizi mishe za management kwa sababu sasa hivi nishaachana nao na sipo nao tena, yani niko mwenyewe.
Lakini inaonekana kama vile kuna management tena mpya uko tayari kufanya nayo kazi ambayo ni Rich Mavoko, Billionaire Kid.
Yeye kazungumzia kwanza, akani surprise. Hatujawahi kuongea kuwa yeye atanisaini au hajawahi kuniambia kuwa nitakuwa na lebo yangu natamani uwepo, hajawahi. Kwa hiyo jana yani kitu alichokiongea yeye ilikuwa ni kama surprise kwangu. Yani nimeshangaa.
Lakini uko willing kufanya kazi?
Mimi niko willing kufanya kazi na mtu yeyote kama nitaona kuna faida ndani yake. Yeah.
Na ikitokea unaambiwa Foby udondoshe wino kati ya WCB na Kings Music, Foby anaweza kudondosha wino wapi?
Kokote mimi nadondosha wino, lakini kukiwa na vitu ambavyo mimi navihitaji. Unajua mimi ni mtu ambaye najisukuma brother, shahidi we shahidi. Najisukuma mwenyewe since day one. Unajua zile, najua chocho zote.
Yeah.
Interview naomba mwenyewe na shows nafanya, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi navifanya mwenyewe. Kwa hiyo management ikija iwe na extra thing ambayo mimi itanivutia kuwepo kwenye hiyo management.
Sio kwamba kuna upande mmoja unaweza ukasimama zaidi, kwa sababu hata ukiangalia page yako ya Instagram kwa wasanii ambao umewafollow, Alikiba ndo mtu ambaye umemfollow, lakini kutoka WCB sijaona msanii yoyote ambaye umemfollow. Why? Ni kwamba Foby umemfollow Alikiba, lakini hakuna msanii yoyote kutoka WCB ambaye umemfollow.
Hivi Alikiba nimemfollow?
Why?
Hapana, basi mimi nikwambie kitu, niliwa unfollow watu wengi sana. Basi fuatilia wasanii wengine wote. Wasanii wengi niliwa unfollow, wengi sana wakubwa.
Kwa nini hawakukufollow back?
Na kwa sababu hawakunifollow back, lakini pia sionagi faida kama mtu wewe unamuona yeye hakuoni. Sioni faida sana.
Kama ni hivyo basi ungekuwa umewafollow watu wote ambao wamekufollow.
Unajua zile. No, kuna ukiona wao watu wachache nilio follow ujue wao wamenifollow pia, lakini pia kuna faida naipata kwao.
Lakini Alikiba ana zero following, meaning
Oh, yeah.
Yeah.
hajamfollow mtu yoyote.
Mtu yeyote, yeah, kweli.
Sasa kama hajakufollow back, kwa nini umemfollow?
Nitaenda kuangalia vizuri, labda yeye alibaki. Yeah.
Kwa Foby upande huo hauamini sana au ni nini? Wa huku WCB mpaka hujamfollow yote, kwa sababu wasanii wa WCB hawajakufollow pia.
Yaani mimi nilikuwa nimewafollow watu wote. Yaani huwezi amini mastaa wote, kila mtu alionizidi kitu fulani nilikuwa nimemfollow. Lakini nikagundua kuwa hata wakati kuna watu wachache walikuwa wana push, unajua zile. Unawaomba msaada, unafanya hivi, unaelewa? Una like sana picha zao, lakini wao hata siku moja labda ata like picha yako au labda ata accept umemposti, umeelewa? Kwa hiyo nikaona wala haina faida kama tunaonana tunapiga story, haina faida ya kufollowiana Instagram.
No.
Ah, kumbe mlikuwa mnaonana na mnapiga story, au sio kwamba ilikuwa inafika wakati Foby ilikuwa bado hajaweza ku blow up, hajaweza kuwa katika ramani, kwa sababu mwingine sometimes afanyi kwa maksudi tu, labda kwa sababu mi labda sijaona bado kile ambacho unakifanya, alafu mimi ninahitaji ni kufollow back au nianze kulike page yako na vitu vya namna hiyo, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Kwa sababu hata wewe Foby, sio kila mtu utalike page yake.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kuna hatua wewe mwenyewe unaona ulikuwa bado hujaipiga na ulikuwa unastahili hicho, kwamba wasipo like, wasipo comment ni sawa, kwa sababu kuna hatua bado, na kuna hatua ulivyofika ndio ukaona sasa hivi na mimi na deserve kupata follow back na hizo likes na comment.
Yeah, kweli. Kweli. Yeah. Kiukweli sijui nisemeje. Yaani mimi nilijiwekea hivyo yani.
Okay.
Nilijiwekea hivyo nilivyoona mambo sijui nini, kwa sababu kuna mifano nilikuwa nayo. Yeah, mifano nilikuwa nayo, mtu una hang naye na nini, una post kazi zake, unafanya hivi. Unajua zile. Unajua kuna kujuana na kuna ustaa pia. Kwenye kujuana hakuna ustaa brother. Kama tunashinda wote studio tunalala, wewe unasubiri ngoma ifanyiwe mastering na mimi niko hapo, ngoma inatoka na share na ulike, na nimeona mateso uliyopata na nimeandika ukurasa, nimeshare na watu wengi. Then what next? Unahisi kuwa mtu anakudharau sana. Yaani dharau inapita kiasi. Kwa hiyo unaona basi poa, haina noma. Unajua zile, yeah.
Sawa.
Kuvimbiana.
Eh?
Kuvimbiana.
Kuvimbiana no, inawezekana hiyo ni moja ambacho powerful nimemwelewa Foby hapo kwamba kama ni wana alafu wanaminya hata kupost, lakini kwa wasanii wengine ambao kama hamna ukaribu, unajua hata mimi kama tuna ukaribu hivyo kuna namna fulani inabidi tuchole hizo line tu.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah. Yeah, kweli. Yaani kuna kama we, yeah, haiwezekani.
Yaani huwezi ukawa unaamka asubuhi una post post tu watu tu, utakuwa mweu kidogo.
Haiwezekani. Yeah, kwenye page hiyo haiwezekani. Huwezi ukaona post kila mtu. Yeah, kweli.
Imetoka ngoma yako Niokoe, ya?
Yeah.
Ngoma ina sound katikati hivi, kuna mahadhi fulani ya Kihindi yanasikika.
Yeah.
Kwa mimi inaniambia ni experience mpya kabisa kuwahi kumsikia Foby akiwa na sound kama hiyo kwenye mziki wake, sijawahi kumsikia before.
Yeah. Yeah.
Uliwahi labda kuwa na influence, kushawishiwa na movie za Kihindi, muziki wa Kihindi, ndio maana this time tumesikia kionjo hicho hapo. Kuna picha pia ulipost na Akili the Brain kwenye akaunti yako ya Instagram, au ni yeye ndo ambaye alipenyeza hiyo idea?
Akili the Brain yule ni bro tu, niliwahi kumpelekea ngoma yangu moja anifanyie mastering, lakini bado haijatoka. Ni mtu ambaye ananielewa sana na mimi namuelewa sana. Yaani tangu nimempelekea kazi yangu akanambia, da yo we unajua sana. Kuna wasanii wengi wanaletea kazi hapa na nini, lakini unajua. Kwa hiyo uwe unakuja hapa ni kama nyumbani. So siku hiyo tulikutana tukapiga tu picha, akuhusika kabisa kwenye hiyo production ya ngoma. Alofanya hicho kitu hata mimi alini surprise, alinishangaza sana huyu nani Kimambo producer. Na tulibishana sana brother, huwezi amini. Yaani katika kipande tulibishana ni kile, kwa sababu ukitoa yale maadhi ya Kihindi, ukiacha yenyewe ilivyo, kwa sababu mimi niliandika wimbo kutokana na hiyo beat alonipa Skeleton. Kwa hiyo unajua wakati mwingine unaandika kutokana na mdundo unavyogonga au snare. Umeona? Kwa hiyo niliandika ilikuwa vizuri sana kwenye kile kipande.
Yeah.
Lakini yeye akaja akachanganya. Kwa hiyo tulibishana sana, Kimambo, ikija hapa inapoa. Inaonekana kama nimeimba nimetoka nje. Mimi sitaki bana. Tulibishana sana, akaniambia wewe utaniambia. Utakuja kuniambia watu watapenda. Unajua mimi ni producer, kwa hiyo lazima nifanye vitu tofauti. Nikaona da, mimi ngoja nimwachie, ngoja iende, lakini tulibishana sana.
Yeah. Mlibishana sana. Kabla hii ngoma kutoka, kulikuwa kuna statement ambayo uliishia kwenye account yako ya Instagram and then sijui umei archive au umei delete kabisa, I don't know, ya kusema kama vile hii ndio itakuwa kama ngoma ya mwisho na utaacha mziki. Ilitokana na nini? Ilitokana na misunderstanding zako na management, kukatishwa tamaa, wasanii hawakufollow back, hawakupost, hawakucomment, ndio maana unataka kuachana na mziki?
Ile situation. Da. Yaani namshukuru mama yangu ndo alikuja Aliniweka sawa. Lakini nilikuwa kweli nishafeli kila kitu. Yaani akili ilifeli, kila kitu kilifeli yani kupitia mimi mambo ya music.
Oh yeah. Oh.
Yeah, kuna situations zilitokea nyingi sana kutokana na management, lakini pia game the way ilivyokuwa inaenda kwa muda ule.
Mhm.
Na muda ule ilikuwa muda wa kitanda, niachie ile ngoma ya kitanda. So kuna vitu vingi sana nilikuwa naviona mpaka watu wananionyesha screenshot na nini wananionyesha, naona watu ambao tayari washatoboa kwenye game alafu wanazuia ngoma yako. Unaelewa brother?
Kwenye radio, kwenye nini?
Yaani kivyovyote vile.
Isiende.
Kwa nini unapiga sana ngoma ya huyu dogo, inakuaje, amekupa shilingi ngapi? Unaelewa bro? So nikawa nawaza, huyu ashatoboa na watu wake washaenda, inakuwaje ananizuia mimi hivi? Kumbe ndo maana hii ngoma haiendi, lakini ni kali. Kwa hiyo ina maana kama kazuia, kwa hiyo amezuia kwa watu wangapi? Unaelewa? Kwa hiyo nikaanza kufeli. Nikahisi kuwa inawezekana labda sijui nirudi kwenye mpira au sijui nirudi kwenye sarakasi au nirudi wapi, labda inawezekana mziki au ni nani, kwa sababu nikisoma hata comments zangu YouTube bro, ukipitia comments nyingi ni kwamba Foby unajua sana lakini hatukuoni unaenda sana.
Kwenye sarakasi. Yeah.
Lakini nimeganda, japokuwa mimi napenda navyopanda.
Umeganda.
Napanda taratibu.
Gradually.
Yeah, hicho ndio kitu mimi nakipenda kwa sababu nitakuwa na mashabiki wa kudumu, kushuka itakuwa ngumu sana. Unajua zile tofauti na kupanda tu vup, unajua zile, alafu then nikashuka. Kwa hiyo kuna kipindi huwa naziangalia zile comments naona hem, ngoja mimi niendelee kupambana na kazi yangu. Ngoja niachane nazo. So ikaja ile situation, mambo nilikuwa nayaona, alafu then vitu vinavyoenda nikaona I say, yani kwa hiyo vilinichanganya vitu vingi sana wakati ule.
Yeah. Ulikuwa una uhakika kabisa na unaonyeshwa hizo screenshot, hizo text kwamba wimbo wako unafanyiwa siasa, maanake unaitwa ni siasa kwenye game, kwamba isiende, na ni kama vile labda inaonekana ngoma yako inaenda sana na wengine wanaweza kapoteza nafasi kwenye mzunguruko, kwenye mainstream, kwenye rotation.
Yani kitu nilichogundua, nilikuwa nafanya mziki sawa na labda na watu wao, lakini mimi kuna vitu na vizidi, labda kwenye uandishi au melodies. Unajua zile. Kwa hiyo mtu anahisi okay, huyu akipata airtime mwingine atazuiwa. Unaelewa bro? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho niliwahi kukihisi, lakini kwa jinsi nilivyokaa na mama yangu huko, nimeongea naye na baadhi ya watu, sasa hivi sitosikiliza kitu chochote. Labda ikitokea mtu ananidisappoint au kinatokea kitu chochote cha kunikatisha tamaa, sitokubali kukata tamaa, kwa sababu nimegundua kuwa kitu ambacho chochote kinatengeneza maandishi ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu ambaye anaweza kuyarudia.
Oh yeah.
What a point.
Definitely.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sitoweza tena kurudi nyuma.
Ni msanii gani huyo ambaye unaona ulikutana na hilo tatizo alikuwa kama anambania Foby asiende?
No, si, tena sio msanii peke yake, ni na baadhi ya wadau pia ambao ndo wamewatobolesha vizuri wasanii wao, lakini sitokuwa tayari kuwataja.
Oh yeah.
Na pia hata mama yangu alinionya hichi kitu nisikiongelee pia.
Exclusive right here.
Yeah, kwa hiyo aliniambia nisikiongelee, na hapa ndo sehemu ya kwanza kabisa nimeongelea hilo swala, lakini sikuwahi kuongelea sehemu yoyote.
Una beef nao hao watu, ulishawahi kuwakwaza kitu gani mpaka ikafika hiyo point?
Bro, sijawahi kuwa na bifu na mtu yeyote. Alafu mimi mtu poa sana nawaambiaga, kwa sababu mimi kama niliweza kumfanyia kazi mtu ambaye alinidharau sana, mara ya kwanza nilipofanya naye kazi, alafu akarudi nikafanya naye kazi na kazi yake ikaenda, kwa nini isitokee hivyo? Kwa hiyo niko no, sitaki kumtaja.
Ambao ni Dayna huyo.
Umeona bro? Kwa hiyo ina maana niko peace sana, niko poa. Mimi sipendagi kuwa na ugomvi na mtu yeyote. Mimi napenda kuonyesha kazi yangu.
Yeah. Sisi ni wanadamu, kuna wakati mtu unaweza kuwa umeteleza bila kujua, baadaye ndo ukaja ukatambua, au labda nilijikwaa pale.
Yeah. Yeah.
Kuna sehemu unahisi yoyote ile uliteleza kwa hao wadau na hao watu mpaka ikafikia hiyo issue ambayo unaieleza, mpaka ikafika point kwamba Foby abaniwe. By the way, mimi personally sijawahi kupata request yoyote au agizo lolote kutoka kwa mtu na msanii yeyote kuniambia kwamba msanii huyu sijui iwe hivi na nini na nini na nini.
Usipige wimbo wake au sijui nini.
Yes, mimi na misimamo yangu na taratibu zangu na njia zangu.
Yeah, ni kweli. Na ni wachache wanaojielewa kihivi brother. Yeah. Kiukweli mimi sikuwahi kuwa na tatizo na mtu yote. Labda nilifanya kosa, ningesema labda nilikuwa na kunywa pombe, nisema labda kuna siku nililewa nikawafanyia hivyo, au ningekuwa na weed, navuta weed labda ningesema labda nilipiga weed alafu nikatokea hivyo.
Au totos au madem.
Alafu sasa totos pia wala sio upande wao. Yani mimi yeah, I say, yani niko mbali sana na hizo mambo.
Uko mbali.
You never know.
Haki ya Mungu, yani ndo labda inawezekana niliwahi kufanya kosa ambalo mimi silijui. Na ni vitu kama hivi mara nyingi huwa natubu hata kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah, baadaye.
Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa kosa hili ambalo niliwahi kulifanya, Lakini pia kama kuna kosa nilifanya ambalo silijui, naomba pia unifutie Mwenyezi Mungu.
Sawa, nini ambacho sasa kilikurudisha tena ukasema utaendelea na music this time umeenda kuanza kufanya hizi interviews, kupush, tumechekiana sana na nini na nini na nini.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli kweli.
Mama alikuwa ni moja kati ya sababu. Kingine kilikuwa ni kipi? Ulijiamini vipi kwamba hauwezi kuwa unafanyiwa hizo figisu tena?
Kitu cha kwanza mama yangu, yani kikubwa chote ni mama yangu. Mama yangu hata pia baba yangu. Sababu baba yangu pia nilimpigia simu nilimwambia, mama yangu ndo alinisisitiza sana. Aliniambia hebu angalia ulikotoka. Unajua zile mpaka sasa hivi kuna watu wengi wanatamani kuwa hata nafasi uliopo wewe na hawawezi. Unajua zile. Kwa hiyo hebu achana na hizo mambo zote. Nikamuonesha mama yangu vile vitu vyote, akanambia so kuanzia sasa hivi hivi vitu vyote vifute. Unajua zile.
Ndo ka delete pale.
Ya, nika delete kila kitu, lakini kila kitu nilikuwa nacho na niliwahi kusema hata kama nitaacha muziki sawa, lakini kuna siku nitakuja kuviweka hewani. Nitakuja kuviweka, lakini mama yangu akanambia no, hivi utawaonesha watu, kuna watu wengine watachukua, alafu baadaye itakuletea matatizo. Utaonekana wewe ndo labda una makosa zaidi kuliko wao, kwa sababu watu wana uwezo wa kugeuza vitu. Kwa hiyo nikafuta na nikaachana navyo, lakini mama yangu ndo alinipa, yani alinisaidia sana mpaka kuja kurudi.
Oh yeah.
Yeah.
Na katika hivyo vitu ambavyo umesema wewe unavyo, lakini pale unasema ulivifuta, ni pamoja na ile post, pamoja na hizo messages ambazo baadhi ya watu wanasema wanatumiwa ili ngoma yako isiende na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Ulijiridhisha na wewe, nataka tuwe clear hapa, ulijiridhisha na wewe kabisa kwamba hichi ni kitu ambacho wewe unafanyiwa na wewe unaona huna kosa lolote lile, lakini ukirudi nyuma unasema labda ni melody, labda ni uandishi na vitu vya namna hiyo ndo ambavyo vimetokea. Na ukiachana labda na baba mama, kuna msanii yeyote ambaye wewe unaona huyu ndo kama mshauri wako na labda uliwahi kumfikishia issue kama hiyo hapo?
Sikuwahi, yani issue ni person sana. Sikuwahi kumfikishia mtu yeyote, yani msanii yeyote, yani sikuwahi kumfikishia wala mtu yeyote, yani zaidi ya mama yangu na baba yangu.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yani wao ndo ambao walikuwa wanajua na hakuna mtu yeyote, lakini kwenye kushauri kuwa nisiache mziki na nini, wasanii wengi sana walinicheki, wasanii wengi na wadau mbalimbali wengi sana
Akiwepo Hamisa Mobetto pia.
Yeye pia aliniambia mwingine nani, Amini.
Yeah.
Amini tena, Amini alikuwa anajua vitu vingi, Amini alikuwa anajua vitu vingi pia. Ya Amini, wengi wengi sana wali nani.
Okay.